Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza tu kupata zile update zetu za mastaa wetu wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ambayo inajitokeza katika simu yako hapo. Lakini pia usisahau upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, Miss Kidzei kama Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Nataka leo nikuletea update inahusiana na yule msanii kutoka pande zile za Kenya, na msanii huyu ama mwanadada huyu anajulikana kwa jina la TANASHA DONNA. TANASHA DONNA ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi tunamwona na struggle sana katika safari yake hii ya muziki. Anakuambia ndiyo kwanza kapiga hatua, bali safari bado inaendelea. Ni maneno yake TANASHA DONNA hayo, anazidi kutuambia watu waendelee kumsapoti sana kwa sababu yeye ndiyo kwanza ameanza kupiga hatua, bali safari bado ni ndefu sana katika tasnia yake hii ya muziki. Lakini pia tukumbuke kwamba mwanadada huyu ni yule yule ambaye aliweza kubahatika kupata mtoto na msanii mwenzake kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond. Lakini Diamond tukumbuke kwamba ni msanii na yeye ambaye anafanya vizuri sana huku Tanzania. Lakini pia wawili hawa bwana walikuwa ni wawili ambao kapo yao ya mapenzi ilikuwa ina trend sana na ilikuwa inapendeza sana. Kila mtu alikuwa anapenda mahusiano yao jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Lakini unaambiwa siku zote bwana, vikombe vinagongana, sahani zinagongana, vijiko vinagongana. Watakuwa binadamu bwana ambao wameumbwa kwa udongo, watakuwa binadamu bwana ambao siku zote unaambiwa binadamu hajakamilika. Hivyo basi na wao pia mwisho wa siku wakaja wakagongana, basi kila mtu akaangukia kivyake, yule akajikuta kadondokea Kenya kwao na huyu akajikuta yupo TV kwao, na kila mtu akajikuta anafanya mambo yake. Lakini pia tukumbuke wawili hawa ama wasanii hawa walikuwa na maskendo nyingi sana zilikuwa ambazo skendo hizo zilikuwa zinaendelea hapa juzi kati. Lakini kutokana na skendo hizo bwana, ya kwamba mara ya Tanasha akarudi kwa Diamond, mara hivi leo hii Tanasha bwana ameamua kufunguka, ameamua kutoa ukimya wake na kuweza kusema na kuweza kuzungumza ya kwamba yeye na Diamond sio kama hawapendani, na amefunguka na kusema ya kwamba anampenda sana Diamond, lakini kwa sasa hivi hayupo tayari kurudi kwa Diamond kwa sababu ana sababu zake binafsi za kumfanya kwa sasa hivi asirudi kwa Diamond. Na sababu hizo pia ameweza kusema ya kwamba kwa sasa hivi yupo busy sana na kustruggle katika muziki wake kuliko kitu kingine chochote. Hivyo basi anahitaji kwanza sasa hivi muda, na hatimaye mambo ya kwake akiona hapo sasa mambo yangu yanaenda BA, yeye ndo ataweza kutuambia ataweza kudondoka lini TZ kwa mtu mzima Diamond. Hivyo basi kama alivyosema Bi Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, anampenda, lakini kwa hivi sasa hawezi kurudi kwa Diamond wala hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sababu ana sababu zake binafsi za kumfanya yeye asirudi kwa Diamond. Na sababu mojawapo ambayo Bi Tanasha ambaye anasisitiza ya kwamba yeye hawezi kurudi kwa Diamond kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamtazama yeye kwa jicho la pili kutokana na safari yake hii ya muziki, na watu hao hao ndio waliomfanya sasa hivi Tanasha anazidi kuwa na jina. Hivyo basi anahitaji kuprove ama anahitaji kuwaprovia watu kwamba Tanasha yes anaweza. Hivyo basi yeye kwa sasa hivi hawezi kufikiria sana kuhusu mapenzi, bali anafikiria kuhusu kazi yake sana sana sana, na anafikiria na jinsi gani ataifanya kazi yake izidi kuwa juu zaidi, ama safari yake izidi kupagawisha watu kuliko kitu kingine chochote. Hivyo basi tunaona kwa hivi sasa mwanadada huyu ni mwanadada ambaye anaweza kusema mambo mengi mengi sana kuhusiana na mwenza wake, lakini kwa hivi sasa hana jinsi na inabidi akaushe. So kama alivyosema mwanadada Zari kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond ya kwamba mahusiano yao wao ni kwa sababu ya watoto, bali si mahusiano ya kimapenzi kama watu walivyokuwa wanafikiria hapo awali. Na kitu hicho bwana kilimfanya Zari asiweze kukaa kimya na kuweza kufunguka kuhusiana na yeye pamoja na watoto wake pamoja na huyo mzazi mwenza wake ambaye ni Diamond, kwa sababu watu wengi walizungumza mengi sana tu baada ya kumuona Zari amekuja Tanzania. Wengi walisema kwamba Diamond ndio tayari na Zari washarudiana, wengi walisema hivyo, lakini Zari bwana ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba mahusiano yake yeye na Diamond ni kwa sababu ya kuwalea watoto wao ama kuwafanya watoto wao waweze kuwa na furaha tena, kwa sababu siku zote familia yenye amani ni ile ambayo inabezi pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Hivyo kitendo hicho ndio kilichomfanya Zari Na Diamond waweze kurudiana kuwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyofikiria ya kwamba Diamond na Zari ni wapenzi tena. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari, ujio wake yeye na watoto wake Tanzania, ujio huo ulimfanya yeye kuja Tanzania. Sababu ilomfanya yeye ni kutokana na watoto wake kumisi sana baba yao, usumbufu waliokuwa wanampa mama yao, wanamlilia baba mara hivi. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya yeye Zari aweze kuja Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto hao kwa baba yao, kwa sababu siku zote unaambiwa mtoto akililia wembe mpe ili aukate. Hivyo basi Zari akaamua kuwapa watoto wao au kumpa mtoto wake ama watoto wake wembe ili waweze kuwakata, lakini wembe huo bwana hawakujikata, bali uliwafanya waweze kuwa na furaha tele tele tu baada ya kumuona baba yao. Hivyo basi mambo hayo yalimfanya Zari aweze kuwa na furaha tena na hatimaye kuondoa migongano yote ili na wazazi mwenzake na kuwafanya wawe pamoja tena na kuweza kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri mazuri ya baba na mama kuwa kwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyosema. Hivyo basi kama inavyosemekana ya kwamba mtoto Naseeb Junior anampenda sana baba yake kuliko kitu kingine chochote, lakini ndio hivyo, haina jinsi. Naseeb Junior mtoto atabaki kuwa na huzuni, lakini ndio hivyo, mama amekomaa ya kwamba sasa hivi anapambana na muziki wake, hivyo hatarajii kurudi kwa Diamond. Hivyo mtoto aendelee tu kuwa na huzuni, ila mwisho wa siku mambo yatakuwa pie. Hivyo basi mtoto huyo ndo kama hivyo inavyoonekana ya kwamba anaonekana hayupo na furaha na huzuni, kwa sababu yeye anampenda sana baba yake, lakini ndo hivyo haina jinsi, kwa sababu mama yake kwa sasa hivi hatarajii kurudi kwa baba yake, na kitendo hicho kinamfanya mtoto anazidi kuwa ananyongea nyongea, mtoto hana furaha, anaonekana hivi kwa sababu ya upendo wake juu ya baba yake na mama yake. Kwa sasa hivi kama anavyosema Bi Tanasha ya kwamba hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ana struggle sana kufanya muziki wake unazidi kuwa juu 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 zaidi, kwa sababu mashabiki zake wanatarajia vitu vingi sana kwake. So mtazamaji wangu, unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote hapa Afrika ambazo mie ni Skipzay nitakuletea kutokana na vitu vyote vitakavyo trend katika mitandao yetu hii. Lakini pia usisahau kuandika maoni ambayo yatatufanya sie tuzidi kuongeza bidii zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia usisahau matusi hayafai jamani.